Bwana, ukizungumzia moja kati ya maentertainer hapa town, eh? Tanzania nzima, Dar es Salaam, huwezi kusita kumtaja mwanetu ambaye leo niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza. Leo tuko katika chimbo fulani hivi ambalo tumekutana nalo, kuna event fulani kubwa sana ya Vodacom Tanzania. So moja kati ya MC ambaye ni top MC wa hapa leo ni MCB Classic. So nikasema kupitia Jambo Tanzania, watu wenye vipaji ni muhimu sana kuzungumza nao. Inakuwaje mzee?
Bana poa bro, mambo vipi?
Kama kawa.
I'm happy to see you.
Bwana, hongera sana kwa show kali sana.
Bana asante sana ndugu yangu. Naam.
Hivi pale kuna shule nyingi ama kuna uwezo mwingi?
Kipaji tu peke yake hakitoshi, kwa hiyo lazima ukiongeze kwa kujiongeza kufanya vitu vingine zaidi ili kionekane. Kwa hiyo ni kipaji, ni shule, ni kujifunza na vitu vingine vingi ambavyo vinasababisha leo uweze kuona kazi nzuri kama hii. Yeah.
Mikato yako leo umekula kisuti kabisa, lakini nimekuta unaamsha vibe hatari sana, na pale kunaonekana kama kuna jua jua. Hizi changamoto kwako zikoje?
Yeah, kwa MC kuvaa vizuri ni kitu kizuri kwa sababu wewe ndio unakuwa unaongoza shughuli na watu wanabidi wakuone kama kioo. Wanapoiona furaha kwako wanajihisi na wenyewe wana furaha. Wanapokuona wewe umevaa vizuri umependeza, na wenyewe wanajihisi wamevaa vizuri wamependeza. So kuvaa vizuri kwa MC ni kitu kizuri. Na kuhusiana na issue ya changamoto labda ya jua kali na nini, tushazoea, ndo kazi zetu, na muda wote sehemu yote sisi tunafanya kazi. Yes.
Upo na Vodacom muda mrefu sana, upo huwa ni memba kabisa ama unapiga nao part time alafu unaamsha?
Vodacom ni familia, Vodacom ni familia yangu. Mimi sifanyi kazi Vodacom, lakini kazi zote zinazohusiana na entertainment ambazo wanaona MCB Classic ana fit waga hawasiti kuniita na kunipa deal. So nawashukuru sana Vodacom kwa sababu amekuwa ni part kubwa sana kwenye career yangu.
Kuna ma MC kibao sana, unahisi ni nini unachowazidi wewe mpaka unaitwa wewe?
Mimi sidhani kama namzidi MC yoyote kitu chochote. Mimi nadhani kila ambacho nakifanya ni kile ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na ma MC wengine wanapata nafasi kwenye nafasi zao na mimi napata nafasi kwenye nafasi yangu. Yeah.
Kuna kitu watu wanakuwa wanajiuliza sana. Sasa kama wewe ambao una experience kidogo, leo nimekushuhudia ukiwa kuna baadhi ya nyimbo zinapigwa unaimba kabisa, unafanya kama show kabisa. Kuna uhusiano kati ya ku-MC na kuimba?
Vitu vyote vinahusiana na entertainment. Music ina uwanja mkubwa sana. Na mimi ukiangalia nina vipaji vingi sana vinavyohusiana na music. Naweza kuwa DJ, naweza kuwa msanii nikaimba, naweza kutunga nyimbo, naweza kuwa MC, naweza kuwa dancer, na baadhi ya category mbalimbali kwenye issue ya muziki nimeshazifanyia kazi. Nishakuwa dancer, nishakuwa DJ, nishakuwa MC wa kawaida mdogo mdogo. Sasa hivi tunakwenda kukua kufanya event kubwa. Kwa hiyo unapofanya event kubwa lazima uoneshe utofauti. Na mimi kama unavyojua mimi ni Mr Entertainer, nilisema nijibrand kama MC ambaye sio tu MC wa kuongoza program ambayo imeandikwa, ila ni MC ambaye inafanya pia entertainment na entertain watu wakati naendesha protocol ambayo inakuwa ipo pale. So mimi ni entertainer MC, wakati na entertain naweza kucheza, nikaimba na kufanya kitu chochote, nikachekesha, ili mradi tu watu wawe happy, ni wa entertain, na hiyo ndo kazi yangu.
Una mchango gani kwa upcoming MC ama kijana yote mwenye talent yoyote ile unapokutana nayo? Yaani umekutana na mdogo mmoja ana kipaji, huwa una chochote unachowasaidia ama wewe ni time time?
Nikikutana na mtu yoyote ambaye ana kipaji, cha kwanza kikubwa ambacho huwa nafanya ni kushare naye mawazo mawili matatu, kwa kuwa mimi hadi hapa nilipofikia sijafika kwenye hatua kubwa, lakini hadi hapa nimefikia kuna experience ambazo nimezipata. Kwa hiyo huwaga nawaambia tu wale ambao wanakuwa kwamba maisha ni vitu vitatu. Maisha ni kutengeneza uwezo. Kwanza ujijue uwezo wako ni upi, utengeneze, ujifunze, utafute skills mbalimbali kwenye uwezo wako. Ukishapata hicho cha pili, unatafuta nafasi. Iwe bure, unalipwa au ulipwi. Hatua ya pili lazima upate nafasi sehemu ambapo utaonesha. Hatua ya tatu ni hatua ya biashara. Sasa huwa nawashauri vijana wengi, kwa sababu vijana wengi wanapenda kukimbilia kwenye hatua ya tatu ya kutafuta hela, kutafuta biashara, lakini wakisahau hatua mbili. Kwa hiyo hata hapa nawashauri pia, mafanikio yako kwenye hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kutengeneza uwezo. Ujue kipaji chako, ujue uwezo wako na utengeneze, ujifunze, ukuze, ujifunze vitu mbalimbali kuhusiana na uwezo wako. Kitu cha pili, utafute nafasi kwa aina yoyote, huo unalipwa au ulipwi, unanyanyasika, unyanyasiki, ila utafuta nafasi sehemu ambapo utajichomeka kuonekana. Na hatua ya tatu ni biashara. Ukishatengeneza uwezo, ukatengeneza nafasi, ukapata nafasi, unaanza kufanya biashara. Ndo kama hivyo Vodacom wanatuita, wanatulipa, tunaishi, tunavaa vizuri, tunaendesha familia, tunatunza wazazi wetu.
Yeah, mambo yanaendelea.
Labda kwa mtu ambaye amekuona leo mwanangu anataka kufahamu leo bwana, leo kwa kuona da huyu nani huyu, majina yako, platform ambazo unapatikana.
Bana, mimi naitwa Betson Bonus Lugemarira, ni mzawa wa Bukoba, Bukoba mjini pale, na jina la kazi ni MCB Classic. Mimi ni nafanya kazi ya UMC, Entertainer MC, lakini pia nafanya kazi ya graphic designer, sasa michoro ya 3D na graphics zote za video, za animation, motion graphics na animation zote za graphics zote nafanya. Kwa hiyo napatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni MCB Classic. Ukiingia kwenye Instagram na kwenye Facebook ni MCB Classic. Nipate huko kwa ajili ya kazi mbalimbali na kuwasiliana, kutengeneza urafiki na kubadilishana mawazo.
Sasa mimi naona nikuache, tutakutana tena next time baada ya game nyingine, kwa sababu leo tuko pamoja. Nafikiri itakuwa jambo zuri sana. Shukrani sana. By the way, ni moja kati ya ma MC ambao leo tuko nao mpaka saa 12, na huyu ni moja kati ambaye ametuita ama amenilink mimi na maeneo haya. Kwa hiyo mwenyeji wangu ni huyu hapa, anaitwa MCB Classic kutokea Bukoba. By the way, na mimi naitwa Jay Waradha kutokea Bukoba, nyuma ya kamera kutokea Bukoba Indostan. Kwa hiyo Bukoba Hood. Yeah, Kagera. Tuko na nyinyi Kagera, hatuwaachi. Haina noma.
Kali sana hiyo. Yani.
Sana sana.
Mnasimama juu mnashangilia. 1, 2,